السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى. Enyi ndugu watukufu, ninakuhusieni kama vile ambavyo niwajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala, kwani hakuna taqaddum, hakuna kupiga hatua kwa binadamu na hakuna maendeleo kwa wanadamu isipokuwa pale watakapokubali kufuata sheria ya Mola wao aliyowaumba. Na miongoni mwa kufuata sheria hiyo ni ataallumu bihi, kuweza kujifundisha sheria hiyo ambayo Allahu ametuteremshia ala lisani nabihi, kupitia lugha ya mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Na leo insha Allahu taala tutasoma katika sura Al-Jinni. Allahu subhanahu wa ta'ala alimwambia mtume wake akumbuke neema hii alokabidhiwa na Mola wake. Neema gani? Neema ya kuwa yeye ni kiongozi ya kuwaita viumbe Mwenyezi Mungu, binadamu na majini, na akaambiwa na Mola wake, wa idh sarafna ilaika nafaran minal jinni. Kumbuka sana Muhammad habari hii, wakati tulipopeleka kwako wewe kikundi cha majini. Nafara ni kikundi cha watu watatu kwenda 10. Kumbuka habari hii Muhammadi, anayezungumza Allahu subhanahu wa ta'ala habari hii katika sura Al-Ahqaf, lakini pia na katika sura ambayo tunaisoma Suratul Jinni. Wa idh sarafna ilaika nafaran, kumbuka Muhammad tulipopeleka kwako wewe kikundi maalum cha majini.
Yastami'una alqur'ana, majini hawa wakawa wanasikiliza kakoe Qur'ani. Walipokuona unasali au unasoma Qur'ani katika ibada zako za tahajjudi au katika safari zako, tulipopeleka kikundi min aljinni yastami'una alqur'ana, wakiwa hao majini wanaisikiliza Qur'ani makini sana. Falamma hadaruhu, walipofika kwenye kisomo ambacho mtume anasoma, qalu ansitu, wakaambizana nyamazeni kwanza, tuwe makini kabisa kusikiliza maneno Mwenyezi Mungu anasemaje. Tofauti kabisa na binadamu wengine ambao wanaichezea Qur'an al-Karim. Majini wao qalu ansitu, walisema nyamazeni kwanza na tulieni kabisa. Falamma qudiya, ilipomalizika, wallau ila qaumihim mundhirin, waliondoka pale na imani nyingine, hawana tena zile fikra ambazo walikuwa wanafikiria wao. Wallau ila qaumihim mundhirin, wakaondoka wakenda kwa jamaa zao, wamepata ulingano maalum, wakenda waonye jamaa zao. Qalu ya qaumana, walipofika mitaani huko wakaambiwa, e jamaa zetu, inna sami'na kitaban, kwa hakika tumesikia maneno ya ajabu kabisa. Tumesikia kitabu unzila min ba'di Musa, kitabu hichi kiliteremshwa baada ya kuja Nabii Mwenyezi Mungu Musa. Alipoondoka tu hichi kitabu kwa hakika kiliteremshwa baada ya yeye. Musaddiqa, kitabu hichi kinathibitisha na kuwasadikisha vitabu vilivyotangulia nyuma. Lima baina yadayhi yahdi ila alhaqi, na kitabu chenyewe kina sifa ya kumwelekeza mtu kwenye haki iwapo atakuwa tayari. Qur'ani al-Karim tulivyosikia sisi moja kwa moja, amanna bihi, tuliamini, na ndiyo maana mkaona tunakulinganieni leo, kwa sababu Qur'ani ina sifa yahdi ila alhaqi, inamuelekeza mtu kwenye njia iliyokuwa ya sawa kama atakuwa tayari. Wa ila tariqin mustaqim, na pia inamwelekeza mtu kwenye njia iliyonyooka, inampeleka kwenye ukweli na inamwelekeza kwenye njia iliyokuwa sawa kabisa, hawezi kupotea. Kama atakubali mtu kuifuata Qur'ani al-Karim, hapotei kabisa. Ya qaumana, enyi jamaa zetu, ajibu da'iya Allahi, basi na nyinyi mkubalini, muitikieni huyu mlinganiaji anayewalingania viumbe kwenda kwa Mwenyezi Mungu ambaye ni Muhammadi. Wa aminu bihi, na mkubalini kwa lo atakalolisema, muamini yeye kwamba yeye ni Rasulullahi ursila ila nnasi, mjumbe Mwenyezi Mungu ambaye ametuma kwa watu, likhrijahum min adh-dhulumati, awatoe mjumbe huyo kutoka kwenye viza vya tabia mbaya walivyotopea, ila nuri, awapeleke kwenye mangaza uliokuwa mzuri mno, mangaza wa nuru. Basi ajibu dai Allahi, muitikieni mlinganizi anayewalingania viumbe kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Wama yaghfir lakum, iwapo mtamwamini huyo Mwenyezi Mungu atakusameheni, min dhunubikum, kutokana na makosa yenu. Majini wanaambia wenza wao, wayujirkum min adhabin alim, na Mwenyezi Mungu atakuepusheni na adhabu yenye kuumiza sana. Hata majini na wao wanawalingania wenza wao, iwapo mtakwenda kinyume, basi Mwenyezi Mungu atawatia mkononi na atawadhibu. Waman la yujib da'iya Allahi, na yoyote ambaye hakuwa tayari katika nyinyi majini, wanaambia wenza wao, ikiwa hayuko tayari ya kumuitikia mlinganizi anayewalingania viumbe kwenda kwa Mwenyezi Mungu, falaisa bimu'jizin fil ardi, huyu asiyakadhani kwamba yeye atapata nafasi ya kukimbia, amkimbie Mwenyezi Mungu, asimwadhibu, asimtese. Hilo jambo kwake halitotekezea kabisa. Walaisa lahu, na hatakuwa na yeye min dunihi, kinyume yake Mwenyezi Mungu, auliyaa, wa kuweza kuwanusuru watetezi watakomtetea akaokoka na adhabu. Hakuna yote atakayefanya hivyo. Ulaika, Majini wanaambia weza wao, na atakayefanya hivyo hao watakuwa fi dalalin mubin, katika upotevu uliokuwa wazi kabisa. Tunaingia sura Aljinni. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Allahu Ta'ala, qul, Muhammad sema, useme kuambia nani na itikadi zao ziwe vipi kabisa hao utakaowazungumzia maneno haya. Sema Muhammad, uhiya ilayya, kwa hakika kwangu mimi pamefunuliwa maneno. Annahu, maneno yenyewe ni kwamba istamaa nafarun min aljinni, kuna kundi katika majini lilitega sikio likaisikiliza Qur'ani al-Karim. Waambie wafuasi wako hivyo, maana wao wanawaitakidi kwamba wao wana uwezo wa kuwalindia watoto wao. Wao majini wanaitakidi kwamba wao wana uwezo wa kuwalinda katika miili yao, wasidhurike na husda, wasidhurike na vijicho, wasidhurike na balaa lolote lile kabisa. Hawa wanawaitakidi hivi wafuasi wako kwamba majini wanao nafasi ya kuweza kulinda kwenye biashara zao. Basi Muhammad, zungumza habari hii na wajue amekutamkisha nani na wewe ni nani. Qul, Muhammad sema, maana viumbe wengi hawajakutambua bado wewe ni nani, na hawajaelewa kabisa cheo cha Qur'ani ni nini, na hawajui kabisa mazingira ya majini, majini wao ni kina nani. Kwa hiyo watamkie wafuasi wako, nimekutamkisha nini mimi Mola wako. Qul uhiya ilayya, sema Muhammad kuambia wafuasi wako ya kwamba nimefunuliwa habari mimi, annahu, habari yenyewe, istamaa nafarun min aljinni, kuna kundi katika majini, wakati nilipokuwa ninaisoma Qur'ani lilikuja likatega sikio. Faqalu, sasa hao majini wakasema, inna sami'na qur'anan ajaba, kwa hakika sisi, ambao Ibn Kathir anasema hawa walikuwa ni vijana kama saba hivi, wanasema sisi tumesikia Qur'ani, kwa hakika ni ajabu kabisa, kwa sababu lafdhi zake zinavutia, sauti yake ni nzuri kabisa, hata mpangilio wake wana maneno kwa hakika ni maneno ya ajabu kabisa. Sami'na Qur'anan ajaba, tumesikia sisi kisomo cha ajabu hatujapatapo kusikia kabla ya kuja Nabii Muhammadi, ndo kwanza tunamsikia yeye. Yahdi ila rushdi, kisomo chenyewe anapokisoma mtu na akikisikia kisomo chake kinavyosoma kina kawaida na kina tabia ya kumpeleka mtu kwenye uongofu. Faamanna bihi, tuliposikia kisomo kile moja kwa moja, hakuna hili wala lile isipokuwa sisi tuliamini majini. Kutakuwa na nafasi gani mtu ende akagaregare kwenye mapango awaabudie majini, awaabudie mashetani ambao hakumwamini Mwenyezi Mungu kabisa? Kutakuwa na nafasi gani tena, ilhali ya kuwa wao wenyewe wanaambia wafuasi wao yahdi ila rushdi, Qur'an ilivyo, wa nahnu naqra'uhu, na sisi la kustaajabisha tunaisoma Qur'ani hiyo lailan wa nahara, usiku na mchana, walam najid minhu rushda, lakini msiba uliopo hatukuti lolote katika muongofu kwenye Qur'ani hiyo, kwa sababu hatujakuwa tayari tunaisoma, lakini hatujakuta lolote katika uongofu, kwa sababu kama tungalikuta tusingalikuwa hivi. Tabia zetu, maneno yetu, vitendo vyetu, hata vikao vyetu, lau kama tungalikuta vikao vyetu vingelibadilika, tungelijua nani na nani wa kufuatana naye, nani na nani wa kukaa naye, nani nimuozeshe binti yangu na nani nimuozeshe mtoto wangu mimi kabisa. Tungelikuta hayo, lakini kwa kuwa hatukuwa tayari kabisa, ndo kaona yanatukuta yanatukuta. Lakini majini wao walipoitegea sikio Qur'ani al-Karim, wakenda kuwaambia jamaa zao kawaida ya kisomo hicho tulipokisikia sisi, yahadi ila rushdi, moja kwa moja lazima kama utapata kisomo hicho, utakisikia kisomo hicho, si kwamba labda wao ndo walosoma hivyo.
Wamemsikia ar-rasulu al-azim, mjumbe Mwenyezi Mungu anasoma pale pale, wakabadilika, wakaamini, wakaenda kwa jamaa zao, wakaambia maneno tuliyosikia yahdi ila rushdi, lazima yanakuwa yanamwelekeza Muislamu kwenye uongofu kabisa. Fa amanna bihi, moja kwa moja sisi tuliamini. Majina yanazungumza hivyo. Wala nushrik, na kwa kuwa tumeamini sisi na kisomo tulichokisikia sisi hatutojaribu tena kumshirikisha birabbina, Mola wetu mlezi aliotutoa tunakotoka huko kwenda kusikiliza maneno matukufu ambayo ni Qur'an al-Karim. Hatutojaribu tena kumshirikisha Allahu subhanahu wa ta'ala ambaye mlezi wetu, ahadan, na yoyote yule awaye hana nafasi eti vipi tampa mamlaka ya nguvu ambazo alizotoa Mwenyezi Mungu kutupa sisi? Vipi itaiondosha haki yake Mwenyezi Mungu tuipeleke kwa kiumbe ambaye yuko kama sisi, anaenda chooni, anakula, anatoka mafua, yeye pale alipo ni dhaifu kabisa, tumtegemee kwa kitu gani? Basi sisi tunapasuka wazi ni kwamba faamanna bihi, tukaiamini Qur'ani hiyo, wala nushrika birabbina, na sisi hatutomshirikisha Mola wetu ahadan, na yoyote, hata kama ana utukufu gani, lakini sisi hatutojaribu kupiga magoti kwake yeye tukagaragara kwa kumsujudia. Hatufanyi hivyo kabisa. Majini wanatamka hivyo kuambia wenza wao. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina, na kwa hakika mambo yalivyo umetukuka ukubwa wa Mwenyezi Mungu Mola wetu aliye mlezi wetu. Mattakhadha sahibatan, hakujifanyia Mwenyezi Mungu mke, kwamba labda pengine ilifika wakati akafunga ndoa, halafu ndo kaona binadamu wengi, halafu ukaona ndo majini wako wengi sana, wadudu wako wengi sana, kwa hiyo wakazana sana. Mambo hayako hivyo. Mattakhadha sahibatan, Mwenyezi Mungu hakujifanyia kabisa mke wala walada, na wala hakujifanyia kabisa Mwenyezi Mungu mtoto, kwamba labda pengine mtoto wake akiondoka yeye ampendelee sana mamlaka yote kabisa ya mbingu saba na ardhi saba ampeye. Halikutokezea hilo kabisa. Qul huwa Allahu ahadun, Muhammad waambie kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, Allahu samad, yeye ndo mkusudiwa kila haja za viumbe, lam yalid, kwa sababu anayo sifa kwamba yeye hakuzaa, wala yulad, wala hakuzaliwa kabisa. Kwa hivyo na sisi tunatamka wazi maneno haya wanazungumza majini kuambia weza wao wameweka kitako, wanawapa darsa ambayo wameichukua kwa muda mdogo sana kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si kwamba walikwenda wakakaa miaka na miaka mjumbe Mwenyezi Mungu anazungumzia habari hiyo, hapana kabisa. Walikwenda muda mdogo tu, wakasikia kisoma pale pale, wakaamini pale pale, wakatamka wazi, sisi hatutamshirikisha. Lan, wametumia harfu ya nafi. Lan nushirika birabbina ahadan, hatutamshirikisha Mwenyezi Mungu kabisa kwa yoyote. Wa annahu ta'ala, na kwa hakika yeye Mwenyezi Mungu, na kwa hakika mambo yalivyo, ta'ala jaddu rabbina, umetukuka sana ukubwa wa Mwenyezi Mungu mlezi wetu, Mola wetu, kwa hakika ni mkubwa mno kabisa. La tudrikuhu al-absaru, ukubwa wake kiasi ambacho macho hayawezi yakadiriki, hayawezi yakaona picha labda ukubwa wa Mwenyezi Mungu uko namna kadhaa, na kwa kuwa uko namna kadhaa viumbe labda pengine ndo atamuogopa zaidi. Hapana kabisa. La tudrikuhu al-absaru wa huwa yudriku al-absara, na Mwenyezi Mungu ndo anayadiriki macho viumbe wake wote kabisa. Basi taala jaddu rabbina, ukubwa Mwenyezi Mungu kwa hakika umetukuka mno kabisa. Lazima huyu aogopewe anayezungumza haya, kwa sababu anazo sifa zinazoonyesha yeye aogopewe. Si kwamba itafika wakati labda pengine atakonga yeye, ataota mvi. Mambo hayo hayatotokezea kabisa kwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Tayib.
Matakhadha sahibatan, hakujifanyia Mwenyezi Mungu kabisa mke, wala walada, na hata mtoto kabisa Mwenyezi Mungu hakujifanyia hivyo. Na angejifanyia, angetaka Mwenyezi Mungu, latafa mimma yakhluqu banati, angachagua Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa vile ambavyo ameviumba. Lakini kwa hakika taala amma yasifun, ametakasika Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo wanampelekea viumbe wake, wanamtuvukia adabu, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe hajali kabisa hayo. Wa annahu kana yaqulu safihuna, na majini wanaendelea kuzungumza subject hii kuambia wenza wao, na kwa hakika mambo yalivyo, yaqulu safihuna, anasema mpumbavu wetu. Mpumbavu wetu ni nani? Iblis alayhi laana, ni mwenza wao katika majini, lakini walimwita mpumbavu kwa sababu alikuwa yeye yakulu ala Allahi shatata, anazungumza kwa Mwenyezi Mungu mambo yasioeleweka, anamsingizia labda Mwenyezi Mungu kwamba yeye lahu sahiba, anaye mke au anaye mtoto. Yakulu safihuna, walimwita kwamba huyu ni mpumbavu, mjinga, kesha kazi. Annasu tal'anuhu, watu wanamlani kabisa, fil badwi wal hadari, mijini na mashamba, kwa sababu ni mpumbavu. Wa annahu kana yaqulu safihuna, na kwa hakika mambo yalivyo alikuwa anazungumza mpumbavu wetu, ala Allahi, kumzungumzia Mwenyezi Mungu, shatata, mambo yasiyoeleweka, anamsingizia mke kwamba labda yeye ana mke au mtoto. Huu ni upuuzi. Sisi tumemhisi kwamba ni mjinga kabisa. Wa anna, na mujua kwamba sisi dhananna, tulifikiri, tulikuwa na itikadi, allan taqula al-insu, kwamba hawatosema kabisa binadamu, waljinnu, na majini, ala Allahi, kumwambia Mwenyezi Mungu, kadhiban, kumsingizia uongo wote ule. Sisi tulikuwa na itikadi hiyo kwamba viumbe binadamu haiwezekani kabisa kutokana na ukubwa wa Mwenyezi Mungu wakamzungumzia uongo kwamba labda yeye amezaa, na akamsingizia kwamba yeye amejichagulia mabinti watupu, halafu viumbe wake akawapa wanaume. Hasha wakalla mambo hayo. Basi sisi tulikuwa na itikadi hiyo, allan taqula al-insu, kwamba hatosema kabisa binadamu, waljinnu, na majini, ala Allahi kadhiba, kwa Mwenyezi Mungu wakasema uongo. Sisi tulikuwa na itikadi kwamba haitowezekana, hailaiki kabisa kwa binadamu na majini kuzungumza mambo yasiyostahiki upande wa Mwenyezi Mungu. Lakini ndo yametokezea kama huyo mpumbavu ambaye amewaitikidia watu kwamba labda Mwenyezi Mungu anaye mtoto, anaye mke. Wa annahu kana rijalun, na kwa hakika mambo yalivyo kulikuwa kuna wapumbavu. Kana rijalun min al-insi, kulikuwa na vijana katika wanadamu, yaudhuna birijali, katika kipindi cha ujinga kabla ya kuja Nabii Muhammadi, kulikuwa na grupu la vijana wa kiume binadamu, grupu la vijana wa kibinadamu, yaudhuna birijali, wao walikuwa wanajilinda na vijana minal jinni, wa kijini, walikuwa wakipita sehemu, mathalan sehemu inakiza, miti mingi, miti mikubwa kabisa, pana mabonde, hawawezi kupita hivi hivi, mpaka wanajilinda na sayyid na bwana wa bonde lile. Wanaitakidi kwamba pale pana shetani mkubwa sana, shetani anadhuru, kama hawatajilinda naye bila shaka atapelekea madhara. Kwa hiyo wao walikuwa wakipita kwenye mlima fulani, wakipita kwenye bonde fulani, wakipita kwenye mti mkubwa ambao labda pengine unaweza kutisha, basi wao walikuwa wanajilinda kwa mambo hayo. Kwa kuwa wamefanya hivyo, fazaduhum rahaqa, majini waliwatizama binadamu walivyo. Aha, kumbe wanajilinda kwetu sisi, eh? Fazaduhum rahaqa, wakazidishia madhambi zaidi, kuzama zaidi kwenye upotevu, wakazidishia woga zaidi, wakawashtua, wakawatisha. Kila unapomtinjia shetani anakutisha zaidi. Mimi hapa sikubali, sikubali, mpaka ng'ombe mweusi alazwe mara hii, Mara ile umenichinjia mbuzi sikushiba damu vizuri, mara hii nataka ng'ombe. Lazima mgonjwa hii ili apone nipate damu ya ng'ombe mara hii. Na anakubali mtu kwa sababu tayari ashakubali kumtii na amekubali kujilinda na shaitani rajim. Fazaduhum rahaqa. Haya mambo kwa hakika yameenea katika jamii zetu. Utakuta watoto wa Kiislamu kabisa amefungwa mahirizi. Utamkuta mtoto kabisa kijana wa Kiislamu anaswali khamsa salawati, lakini baada ya muda anakwenda kugaragara kwenye makaburi, baada ya muda anakwenda kugaragara kwenye mizimu, baada ya muda anakwenda kugaragara kwenye mapango kuomba ukubwa kule. Hakadha. Hivi ndivyo vijana wengi wa Kiislamu walivyo, hasa wale ambao wanatafuta kazi serikalini au pahala pengine popote pale. Nataka mimi niwe na cheo kikubwa. Anakwenda mtu kugaragara kwenye makaburi, kwenye mapango, anaomba, anataka ulinzi kabisa, na akitoka nyumbani anachukua herinzi maalum, akiingia chumbani kwa bosi, awe bosi hana la kusema, kimya kabisa, kila atalomwambia yeye atakuwa sami'tu wa ata'tu. Nimekusikia kijana wangu, na mimi nitakuweka hapa, basi usiwe na matatizo namna kama hiyo. Wa annahu kana rijalun min al-insi, na kwa hakika mambo yalivyo katika kipindi cha ujinga kabla ya kuja Nabii Muhammad, kulikuwa na watu katika binadamu yaudhuna birijalin min aljinni, wakijilinda kwa vijana ambao wameshiba wa kijini. Fazaduhum rahaqa, wao wakawazidishia woga zaidi na kuzama zaidi na kutopea zaidi katika batili hiyo, kupata madhambi mengi zaidi. Wa annahum dhannu, na kwa hakika mambo yalivyo, wao majini walidhani, walifikiria kama dhanantum, kama mlivyofikiria nyinyi wanadamu, allan yab'atha Allahu ahadan, ya kwamba Mwenyezi Mungu, mawazo yao majini na binadamu kama mlivyofikiria nyinyi, mnavyokataa nyinyi, basi na wao wako wale ambao walifikiri na kuwaza na kuitakidi kwamba Mwenyezi Mungu hatamfufua yote, kama vile ambavyo wako katika binadamu wana itikadi hiyo mpaka leo. Wa anna lamasna as-samaa, na kwa hakika sisi tulikuwa tunakaa katika maeneo ya mbingu. Lamasna as-samaa, tumeigusa sisi mbingu, tulikuwa tunaishi katika maeneo yale. Fawajadnaha, lakini wakati anatayarishwa Nabii Muhammadi, anatayarisha kupewa utume sasa, ameletwa Nabii Muhammadi, tukaikuta mbingu hiyo muliat harasan, imejazwa kila kona ulinzi mkali mno, shadidan, ulinzi mkali mno kiasi ambacho hakuna shetani yote mjanja atakayeweza kupenya akaiba labda pengine maneno ambayo anateremshiwa Nabii Muhammadi aje kuwadanganya viumbe Mwenyezi Mungu, hakupata nafasi baada ya kuletwa Nabii Muhammadi. Washuhuba, na vimondo kwa hakika vikaa vinarindima kule juu. Tayib, wa anna kunna naqudu minha, na kwa hakika sisi tulikuwa tunakaa kwenye mbingu hizo, maqaida lisam'i, tumeburudika kabisa wenyewe, tumastarehe kabisa, tuna uhuru, tunatumia tutakavyo sisi kule. Wa anna kunna naqudu minha, na sisi tulikuwa tunakaa kwenye mbingu hizo, maqaida lisam'i, zile sehemu ambazo za kuweza kusikiliza mazungumzo ya malaika wakati wanazungumza mazungumzo yao, sisi tulikuwa tunakaa mule, na kulikuwa hakuna problem yoyote kabla kuja Nabii Muhammadi, kulikuwa hakuna problem yoyote kabisa. Tunakaa tunasikiliza mazungumzo ambayo wanazungumza malaika. Faman yastami'i alana, lakini wapi na wapi, thubutu yoyote atakayejaribu kusikiliza sasa hivi, yajid lahu shihaba, anakuta kimondo rasada kimemwelemea, kinamuongoza mara moja. Thubutu enda akajaribu kusikiliza, labda pengine wahai unashuka, halafu shetani ajipeleke pale au jini ajipeleke, kwa hakika kimondo kinamuunguza pale pale.
Tayib, sababu nuzul, sababu ya kuteremka aya hizi. Qala al-Hasan ibn Zaidi wa ghayruhu, amesema Hasan ibn Zaidi na mwingineo asiyokuwa yeye. Kana al-arabu, Waarabu pamoja na werevu wao. Wana werevu gani? Utakuwa na werevu bila dini? Mwerevu anakuwa ni mtu mwenye dini yake bwana, huyo ndo mwerevu kabisa. Lakini kwa rangi, kwa fedha, kwa pesa, una werevu gani? Pesa zako unaziacha hapa hapa kabisa. Kana al-arabu, eti ujanja wao wote na utu wao wote na maringo yao yote kabisa waliokuwa nayo Arabu, walikuwa idha nazalu wadiyan, wanapoteremka kwenye bonde fulani, na Waarabu wao waliokuwa nao, rangi zao walizokuwa nazo, uhandsome wao waliokuwa nao, na utu wao waliokuwa nao, na maringo yao yote kabisa, wakati unaswali naye hata kugusana naye anaepesha mguu, kwa sababu utakuja kumchafua wewe, una rangi nyeusi. Wako baadhi ya Waarabu wanafanya hivyo. Basi walivyokuwa pumbavu, kanu idha nazalu wadiyan, walikuwa zama za ujinga kabla kuja Nabii Muhammadi, wamepata werevu baada ya kuja Nabii Muhammadi. Walikuwa wanapoteremka kwenye bonde fulani, muhishan, bonde ambalo watahisi kwamba hili linatisha hili, na kweli kuna baadhi ya maeneo basi ukiingia kwenye miti mikubwa ghafla, kama hukusoma adhkari, basi kidogo unaweza ukashtuka, kwa sababu ni makazi ya viumbe wengine mle, na sehemu nyingine inakuwa ni kambi kabisa za wachawi. Kwa hivyo inatakiwa kila mtu awe na adhkari za asubuhi, jioni, anapolala, hakadha. Basi wao walikuwa wanapoteremka kwenye bonde fulani muhishan, ambalo linatisha, qalu, walikuwa wanasema lo, jamani, hapa sio pahala pa kawaida, mbona nywele zimesimama namna hii, mwili imesisimka namna hii, vipi? Hapa itakuwa sio pahala pa kawaida. Upesi tukutane na mabwana wakubwa kabisa, tuhodishe kwanza. Husema naudhu biazizi hadha alwadi, sisi tunajilinda kama watusikia hapa, tunajilinda na mtukufu wa bonde hili, tunajilinda na mtukufu wa chaka hili au jua hili. Min sufahai qaumihi, katika pumbavu wa jamaa zake. Fanazala qawluhu ta'ala, ndo hapo ikateremka tamko la Allah aliposema wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna ila akhiri al-aya. Kunna nara, majina wanasema sisi tulikuwa tunaona anna lana fadlan ala al-insi, kwamba sisi tuna ubora kabisa kumbe kwa binadamu, binadamu wanatutukuza namna hii. Liannahum kanu, kwa sababu wao walikuwa binadamu, yataawadhuna bina, wanajilinda kwetu sisi, walipotupa utukufu sasa na sisi tukatanua vifua kwamba kumbe binadamu wanatutukuza namna hii, na hali ya kuwa majini wenyewe wanaogopa binadamu, lakini wanadamu walipojishusha hadhi yao wakajilinda kwao, majini walitanua vifua wakatamba mitaani, wao lazima achinjiwe kila mwaka. Na ndiyo maana mpaka leo baadhi ya mitaa kuna mwaka kogwa, usiukafikiri pale pale panafanya jambo gani pale, uhakikishe kwamba anachinjwa mnyama, wanachinjiwa majini au mashetani, watu waliowekeana hadi miaka na miaka. Kwa kule maeneo ya kwetu miaka hizo, kina babu zetu wao walikuwa wanachukua ng'ombe, wanamfunga miguu yote miwili huku na huku, halafu katikati pale wanaipitisha boriti kubwa kwa kila sehemu yanajulikana kwamba huyu ni gwiji, lazima awekwe pale, watu wapige chakawi, watu waseme pale, wazungumze yao, halafu anahamishwa anapelekwa kwa mwingine ambaye naye ni gwiji. Kwa kila nyumba ambayo ina gwiji basi lazima anapelekwa, halafu baadaye wakishamalizika haya ndio mambo tayari, anaenda kuchinjwa, mashetani wanamwagiwa damu. Hivyo ndivyo mitaa yetu ilivyo. Wajadna alaihi abaana ala ummati, tuliwakuta nayo wazee wetu zamani.
Wa inna ala atharihim muqtadun, na sisi bado alama walizoziacha, yale masalo waloyaacha, basi na sisi ndo tunampita mule mule, na kila anaondoka anamtafuta mtoto wake, anamuhusia, mwanangu, kuna pembe fulani, kuna jambo fulani nakukabidhi kwa alama hizi, mimi ninakwenda ninasafiri, basi alama hii ukiona jua kwamba tayari yupo, na alama hii ukiona jua kwamba hapo pana mkubwa alokuzidi wewe. Hakadha. Basi majini walipoliona hilo kwamba binadamu wanajilinda kwao, wakatanuka kabisa vifua. Tayib, tuangalie kidogo maana aljumali katika aya hizi ambazo tumezisoma. Allahu subhanahu wa ta'ala katika sura hii anasema, kul ya Muhammad, sema e Muhammad, li ummatika, kuambia umati wako, inna Allaha auha ilayya, waambie kwamba Mwenyezi Mungu amefunua uhai kwangu mimi akanipa maneno, bi anna nafara min aljinni, kwamba kikundi katika majini, istamaa liqiraati, kuna siku walikuja wakasikiliza kisomo changu, wadhalika, na kisomo hicho muda huu ulikuwa indama kana rasulu, wakati alipokuwa mtume ana aidan, anarudi min at-Taifi, anarudi zake Taif, baada da'wati Thaqifi ila alislam, baada kuliita kabila fulani hivi ila Thaqif kuja katika Uislamu. Wakati anarudi pita pita yake akaisoma pahala Qur'ani, wakati analingania kabila hilo, majini walikwenda akasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au mwanachuoni aliyotafsiri anasema baadama kana qaiman, au majini walikwenda kusikiliza wakati ambapo mtume alikuwa ni mwenye kusimama fi laili, kisimamo chake cha usiku, yatahajjadu, anamuomba Mwenyezi Mungu, anafanya ibada usiku. Watu wamelala huko, yeye anafanya ibada usiku kabisa, watu wanakoroma. Wa anna haulai an-nafar, na ya kwamba watu kikundi cha watu hawa, qalu liqaumihim, walisema kuambia watu wao, lamma raja'u ilayhim, wakati waliporudi majumbani kwao. Kikundi cha hawa majini waliporudi majumbani kwao. Hapa sasa tutakiwa tuchukue darasa kubwa mno kabisa kwa hawa majini ambao wao walipotoka, waliposikiliza kisomo hakubakisha kwenye mioyo yao, wakakipeleka nyumbani. Tofauti na sisi kabisa, wengi katika Uislamu mambo ya darsa tunayawacha misikitini, tunaacha madarasani, mambo ya nje, habari za upuuzi ndo tunapeleka nyumbani. Izungumze mawio, pengine labda mtu kabakwa, habari hiyo itapelekwa kabisa, kila mtoto atajua, mke atajua habari hiyo. Lakini mambo ya Qur'ani wachache mno kabisa wenye kufanya hivyo. Lakini majini wao lamma sami'u qira'ata an-nabii, walipotega sikio kisomo cha mtume, raja'u ila qaumihim, walienda kwa jamaa zao upesi, wakasema inna sami'na qur'anan, sisi bana kwa hakika tumesikia kisomo cha ajabu, yad'u ila al-ujubi ila al-ajbi, kinaita kabisa kwenye mambo ya kushangaa, wadahashati, kinakuita kwenye mambo ya ajabu, na halafu ukikisikia kisomo chake kinavyosoma lazima ushangae, kwa sababu ma sami'na, hatujapatapo kusikia mfano wa kisomo hicho. Libadii nadhmihi, kutokana na ule uzuri wa upangaji wake, wa jalali maanihi maanahu, na utukufu na ukubwa wa yale maana yake yalivyo, wa yahdi ila alhaqi, na Qur'ani hiyo kisomo hicho kinampeleka mtu kwenye haki. Ukweli ndo upi? Sehemu ya kuabudia ni ipi? Inampeleka mtu kwenye jambo hilo. Wasawabi, na Qur'ani hiyo tumeikuta sisi inampeleka mtu kwenye pahala ambapo pakusibu.
Fasaddaqna bihi, pale pale sisi tukakisadikisha tukakiamini. Wattabana, na tukafuata pale pale, ma fihi, yale yaliyozungumzwa ndani yake. Waatiqaduna bilaqidati, wa'taqadna, na sisi pale pale tukabadilika mioyo yetu, tukajenga itikadi nyingine. Tukaitakidi vipi? Tukaitakidi bilaqidati, kwa itikadi ambayo allati yad'u ilaiha, itikadi ambayo kisomo hicho kinaita kwenye itikadi hiyo. Nao ni ipi? Wa hiya al-imanu billahi, na itikadi yenyewe ni kumuamini Allahu wahdahu, peke yake hana mshirika. Wala nushirika birabbina ahadan, na sisi hatumshirikishi kabisa kwa tuliosikia Mola wetu kwa kitu chochote kile. Majina yanazungumza hivyo. Sisi binadamu kwa nini tunaswali halafu huku tunamshirikisha Mwenyezi Mungu? Wao awalu dufaati, wakati mara ya kwanza kusikia walikwenda kwa jamaa zao na ukasema kwamba sisi hatumshirikishi Mwenyezi Mungu. Msiba uliopo kwa Waislamu wengi wao wanaswali, wanatoa zaka, wanafunga, lakini wanamshirikisha Mwenyezi Mungu baadhi yao kabisa. Wengine kwa kuwajua na wengine wasiojulikana wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Anaweka mtu duka lake, lakini anaweka mlinzi maalum badala ya Mwenyezi Mungu, anamweka shetani pale aweze kumlindia duka lake, na hakuna yoyote atakayekuja na hirizi labda kutaka kupika duka lake lisiende, wateja wasende kabisa, hakuna yoyote. Na watu wanamsifu yule jamaa yule, ukenda kwake yeye kama unataka kufa nenda kwake yeye, kamchezee kwenye duka lake, afikiki kabisa. Watu wanamsifu hivyo, na yeye ndo kwanza anapata deko, hajui kwamba yale ni maangamivu kwake yeye, analiona kung'ara zaidi duniani ni bora zaidi kwake yeye. Basi sisi kwa hakika majini, wa'taqadna bilaqidati, na sisi tukaitakidi kwa itikadi allati, itikadi ambayo yad'u ilaiha, hicho kisomo kinaita kwenye itikadi hiyo. Wa hiya al-imanu billahi, na nayo ni kumwamini Mwenyezi Mungu peke yake. Wala nushrika birabbina, na sisi tunaambia wazi wanadamu na majini wenzetu tunaambia walan nushrika birabbina ahada, na sisi wala hatumshirikisha Mola wetu kwa kitu chochote kile. Wa antu'adhama wa tuqaddasa azmatu rabbina, na kisomo kinaeleza wazi kwamba litukuzwe au tukuzwe ukubwa wa Mola wetu aliye mlezi, amma yaquluhu, atukuzwe Mwenyezi Mungu na atakaswe kutokana na yale ambayo wanaosema alkafiruna, makafiri. Wayansibuna ilaihi, na anamnasibisha Mwenyezi Mungu yeye, min an yattakhidha sahibatan, kwamba Mwenyezi Mungu amejifanyia yeye mke, wa walada, na akajifanyia mtoto kabisa. Atakiwa Mwenyezi Mungu atakaswe na mambo hayo waliozungumza makafiri kwamba labda Mwenyezi Mungu amejifanyia mke. Wa anna jahilahum, na kwa hakika amesema majini mjinga wao, na hapa walimkusudia Iblis alayhi lana. Kana yaqulu qawlan, yeye alikuwa anasema maneno mufrita fi dhalali, yaliyopitikia mpaka zaidi kwenye upotevu, kwa sababu kumwegemezea Mwenyezi Mungu kwamba yeye ana mke au kumwegemezea Mwenyezi Mungu mtoto, takadu samawatu, kosa hili neno hili zakaribia mbingu, yatafattarna minhu, zidondoke chini kutokana na neno hilo. Watanshaqu lardu, na ardhi ichanike chanike. Watasiru ljibalu hadda, na milima ing'oke iende zake mbio huku ikivurugika kwa neno hili. An da'au lirrahmani walada, pale walipoitikadi Watu kwamba Mwenyezi Mungu anaye mtoto. Wama yambaghi, na ilhali ya kuwa haistahiki kabisa wala haielekei, an yattakhidha walada wama yambaghi lirrahmani, na haielekei kabisa kwa Mwenyezi Mungu kupelekewa maneno kama hayo, an yattakhidha walada, kwamba yeye ajifanyie mtoto, hilo kwake Mwenyezi Mungu halitokezei. Basi kwa hakika wao, wa anna jahilahum, na kwa hakika mjinga wao, kana yaqulu qawlan mufrita fi dhalali, alikuwa anasema maneno ambayo yaliyopitukia mpaka zaidi kwenye upotevu, kwa kutaka kuwapoteza viumbe wa Mwenyezi Mungu wasimkubali yeye, wasimtake yeye, wasimwabudu yeye, awadanganye, ababaishe, asiingie motoni peke yake, kama alivyoweka ahadi, la attakhidhanna min ibadika nasiban mafruda, mimi nitajichukulia kwenye viumbe wako hao kundi kubwa mno kabisa, sitokubali kuingia motoni peke yangu. Yad'u hizbahu, analiita kundi lake, liyakunu min ashabi sairi, ili wawe pamoja katika moto wa jahannam uitwao Sair, moto wenye kuumiza zaidi. Tayib, wa inna kunna nadhunnu, na kwa hakika sisi majini tulikuwa tunafikiria anna ahadan, ya kwamba yoyote katika minal insi, yoyote katika binadamu, wal jinni, na katika majini, la yastati'u, hawezi kabisa. Tulikuwa tunafikiria hivyo na tulikuwa tunaitakidi hivyo ya kwamba katika binadamu, na amemtanguliza binadamu kwa sababu huwa awwalu bil khitabi fil Qur'an al-Karim, yeye ndo wa kwanza kuhutubia Qur'an al-Karim, halafu ndo baadaye wakaja majini. Yeye ndo wa kwanza kabisa kuhutubia Qur'an al-Karim, na ndo maana wakamtanguliza kabisa, wa annahu kana rijalun min al-insi wa anna kunna nadhunnu, na sisi tulikuwa tunafikiria anna ahadan min al-insi, ya kwamba yoyote katika binadamu, wal jinni, na majini, la yastati'u, hawezi kabisa, an yakdhiba ala Allahi, kumzushia Mwenyezi Mungu uongo, kuzungumza kwa Mwenyezi Mungu uongo. Wa innahu, na kwa hakika mambo yalivyo, kana qabla al-islami, sisi tulifikiri kwamba binadamu haielekei kuzungumza uongo ambao sasa tumehisi kama maji ya kunywa uongo, na tunahisi kwamba ni mambo mepesi kabisa, lakini ni mambo ambayo yanamwangamiza mtu kabisa, yeye mwenyewe hajui. Wa inna kunna nadhunnu, na kwa hakika sisi majini tulikuwa tunadhani kabla kuteremka Qur'ani na kabla kuisikia, sisi tulikuwa mawazo yetu na itikadi yetu tunafikiri anna ahadan min al-insi wal jinni, kwamba yoyote katika binadamu na majini, la yastati'u, hawezi kabisa, an yakdhiba ala Allahi, kuwezungumza kwa Mwenyezi Mungu uongo. Tulikuwa tunadhani kwamba sisi hawezi kabisa mtu akafanya hivyo katika majini au katika binadamu. Wa annahu kana, na kwa hakika mambo yalivyo, ilikuwa kabla alislam, kabla ya kuja Uislam, rijalun min al-insi, kuna vijana katika binadamu, yaudhuna birijalin min aljinni, walikuwa wanajilinda kwa vigogo kabisa wa majini. Fazaduhum ithma, walipojiegemeza kwao na akataka ulinzi kwao, wakawazidishia makosa, kwa sababu lazima umwage damu na utamwaga damu. Watughyanan, na kuchupa mpaka zaidi, au khaufan wa irhaqan, au wakawazidishia woga zaidi na kukimbia zaidi, kuogopa zaidi kabisa. Mtu anaogopa hirinzi akiivua atapata mateso, atapata adhabu, atahusudiwa, atanyongeka, mali yake yote itaweza kupotea kwa sababu amevua kitu kinachoita hirinzi kwenye bega lake. Watakabbara wataadhama, kwa hivyo baada ya kuona majini viumbe katika binadamu wanajilinda kwao, wakajivuta zaidi na wakatanua vichwa vyao, bisababi dhalika, kwa sababu ya jambo hilo, waqalu, na wakasema, saddana aljinna walinsa maa sadduna aljinn walins, mshikamano wetu sisi kwa hakika majina binadamu uko pamoja kwa hakika. Walamma jaa alislamu, ulipokuja Uislamu sasa, wa amana nnasu, na watu Wakaamini billahi, wakamuamini Mwenyezi Mungu, istaadhu bihi, hapo ndo wakajilinda kwa Mwenyezi Mungu walipojielekeza kwake yeye. Faadhahum, Mwenyezi Mungu hakuwatupa, hakuwaachia, Mwenyezi Mungu akawalinda, wahamahum, na akawatetea kutokana na mateso yote ya majini. Na ndo maana unaposoma adhkari hata shetani anakuwa hakuoni kabisa na anarudi nyuma kabisa wakati unamtaja Mola wako kabisa. Lahu muaqibatu, Mwenyezi Mungu ana walinzi, yahfadhunahu min baini yadayhi wa min khalfihi, wanamhifadhi na kumlinda binadamu kwa hatari yoyote itakayotokezea, labda aende kinyume. Mwenyezi Mungu anawazuia malaika, anaambia msimlinde huyo. Ndo mtu anaota anababaika, anafukuzwa na majoka, anateswa kwa sababu amemkera Mola wake, anampelekea Mwenyezi Mungu vitisho. Lakini iwapo atakaa sawa, ataelekea kwake Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu anaweka ulinzi kabisa. Yaj'al min baini yadayhi wa min khalfihi sadda, anaweka kizuizi, hawezi kufika shetani yote kabisa kwenye mwili wa binadamu atakapokuwa amemwelekea Mwenyezi Mungu sawa sawa, anaweka ulinzi maalum. Insha Allah subhanahu, tufikini hapa, tutakuja kuendelea darasa hii insha Allah wiki ijayo. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wallahu a'lam.